Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea kuangalia nafasi ya Lailatul Qadr. Tukiangalia waja waliokuwa wema, tumwangalie tu Bibi Fatima ambaye ni binti ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye yeye amepata mafunzo moja kwa moja kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huyu ni mwanamke mbora katika wanawake wa ulimwengu, sio tu duniani na kesho siku ya akhera bado ataendelea kuwa ni mbora. Bibi Fatima, tukijaribu kusoma historia namna gani alivyokuwa akiishi na watoto wake na namna gani alivyokuwa akifanya katika masiku matukufu ya Lailatul Qadr. Tunaambiwa Bibi Fatima katika haya masiku, in maana moja katika vitu alivyokuwa akivifanya alikuwa ni kuandaa watoto. Anawaandaa watoto vipi? Ni kwamba alikuwa akiwalaza watoto mchana ili usiku na wenyewe waweze kudiriki haya masiku matukufu. Kwa nini? Kwa sababu Bibi Fatima alayha salam alikuwa anatambua utukufu unaopatikana katika haya masiku ya Layali al-Qadri. Kumbe hata sisi Waislamu ni vizuri watoto wetu tuwazoeshe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna masiku ambayo tunatakikana sisi kama Waislamu tusiwe ni wenye kulala. Masiku mengine sawa, kweli yawezekana tukawa tumelala, lakini katika haya masiku ya Lailatul Qadr inatakiwa na mtoto mwenyewe afahamu kwamba leo ni masiku tofauti na masiku mengine ambayo tumekuwa tukiishi. Haya ni maandalizi ambayo sisi Waislamu tunabidi tuyaweke na kuwazoesha watoto wetu kama alivyokuwa akifanya Bibi Fatima Az-Zahra. Tumwangalie Nabiullahi Musa na mambo aliyokuwa akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hayo mambo Mwenyezi Mungu alimuhusia nini wakati anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullahi Musa alimuomba Mwenyezi Mungu akasema, Ilahi uridu qurbaka qala qurbi liman istayqadha lailatal qadr. Nabii Musa alimuomba Mwenyezi Mungu kwamba ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, mimi nahitaji kuwa karibu yako, naomba nifanye nini ili niwe karibu yako. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kumjibu Nabii Musa, qurbi liman istayqadha lailatal qadri, kwamba yeyote atakayetaka kuwa karibu yangu basi ukaribu wangu utakuwa na yule atakayekuwa yuko macho ndani ya masiku ya Lailatul Qadri. Qala Nabiyullahi Musa akasema tena, ilahi uridu rahmataka qala rahmati liman rahima almasakini lailatal qadri. Akasema ewe Mola wangu, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nataraji, naomba rehma zako ewe Allah. Akasema rahmati, rehma zangu, liman rahima almasakini lailatal qadri, rehma zangu ziko pamoja na wale wenye kuwarehemu maskini, wenye kuwahurumia maskini ndani ya masiku ya Lailatul Qadri. Hapo utaona kwamba kuna baadhi ya Waislamu inapofikia masiku ya Lailatul Qadri huwa ndio masiku wanakumbuka kuwapa sadaka masakini. Kwa nini? Kwa sababu anatambua ninachokitoa ndani ya masiku ya Lailatul Qadri kinakuwa ni bora zaidi kuliko kile nilichokitoa katika masiku mengine. Akitaka nini? Anataka apate rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasemaje kumwambia Nabii Musa? Rehma zangu zipo pamoja na wale wenye kuwahurumia maskini katika masiku ya Lailatul Qadri. Kwa hiyo ukiwa na sadaka yako mpatie maskini, mpatie yule mwenye kuhitaji katika masiku ya Lailatul Qadri, utakuwa ni mwenye kupata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa akaendelea kumuomba, qala ilahi, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola wangu, mimi naomba, nahitaji niweze kuvuka njia ambayo tunaambiwa itakuwa ni njia nyembamba siku ya Kiyama, ambayo watu watakuwa wanavuka kuelekea peponi. Nabii Musa anamwomba Mwenyezi Mungu kwamba nahitaji na mimi niweze kuvuka hiyo njia. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kumjibu Nabii Musa, dhalika liman tasaddaqa bisadaqatin fi lailatil qadr, kwamba yeyote atakayetaka kuvuka basi hiyo itakuwa ni kwa yule atakayetoa sadaka katika masiku ya Lailatul Qadr.
Kwamba wewe ukatoa sadaka yako katika haya masiku ya Lailatul Qadr, haya masiku ya cheo, masiku matukufu, basi itakuwa ni sababu ya wewe kuweza kuvuka. Tunaambiwa ni njia nyembamba ambayo mfano wake wanasema ni kama ule ukali wa nini, wa nyembe. Kwa hiyo utakapotoa sadaka wewe utahisi kama vile unapita kwenye daraja tu, hausumbuki wala uteteleki. Kwa nini? Kwa sababu nilitoa sadaka ndani ya masiku ya Lailatul Qadr. Nabii Musa akaendelea kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema qala ilahi uridu min ashjari ljannati wa thimariha, kwamba ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nataka niweze kudiriki miti ya peponi na niweze kula matunda yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kumjibu, qala dhalika liman sabbaha tasbihatan fi lailatil qadr, kwamba yeyote mwenye kutaka kula matunda ya miti ya peponi, matunda yale yataliwa na wale watu ambao watamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakuwa wapo macho katika masiku ya Lailatul Qadr na wakamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tutaendelea kuweza kumalizia maneno ya Nabii Musa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiashiria fadhila za Lailatul Qadr katika jalsa nyingine ijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.